Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 27. Biblia inasema hivi: kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Yesu hakutokea bila ndugu na bila wazazi. Yesu alitokea duniani akiwa na wazazi, na mzazi ambaye alimthamini ni mama yake. Na maandiko haya yanaonyesha ya kwamba wakati huu alikuwa anamthamini mama yake na kumhudumia. Sasa kinachotokea, Yesu yuko msalabani pale, anajua nitakufa na nitakapokufa nitakuwa nafufuka siku ya tatu. Swali lililokuja kwenye kichwa cha Yesu, mama yake atamwacha mikononi mwa nani? Kwa hiyo akiwa pale msalabani anamuita Yohana, mwanafunzi ambaye alimpenda, njoo hapa. Yohana anaposogea, na Biblia inasema ndiyo peke yake aliyemfuatilia Yesu Kristo mpaka pale msalabani. Wengine walikuwa wametoroka. Angalia maneno anayomwambia, anamwambia tazama mama yako. Ujumbe huu haukuwa wa kutazama. Yohana aliuelewa vizuri kwamba nimekabidhiwa jukumu la kumlea mama wa Yesu, na ndiyo Biblia inasema hapo, akaamua akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Unajifunza nini? Maana yake katika msalaba wa Yesu Kristo kuna tafakari ya upendo, na ndiyo maana unamkuta Yohana anamchukua yule mama anaenda naye nyumbani kwake, si mama yake mzazi, lakini Yesu Kristo kampa jukumu la kuangalia huyu mama. Anamchukua yule mama anaenda anaishi naye na kumuhudumia. Biblia inasema akamchukua akaenda naye nyumbani kwake tangu saa ile. Ni kweli tunafunga, ni kweli tunaomba, lakini ni kwa namna gani tuna upendo na watu wengine? Yamkini ni ndugu zako au sio ndugu zako, ni kwa namna gani tuna upendo nao? Unaweza ukawa umefunga, lakini kwenye jumuiya yako kuna mtu unamchukia, hutaki hata kumwona. Huenda unafunga na kuomba, lakini kanisani kuna mtu ambaye hutaki, kazini kuna mtu ambaye unamchukia. Maana yake upendo wa Kristo haumo ndani. Angalia Yesu Kristo anachoonyesha, anasema saa ya tafakari ya msalaba ni saa ya kuweza kuonyeshana upendo, na Yesu ameonyesha upendo wake. Nitakuonyesha mahali pengine. 58:7 inasema hivi: je, sio kuwagawia? Anauliza mstari wa 6, anauliza je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Alafu mstari wa 7 anasema je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Angalia mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Maana yake saumu aliyechagua lazima usaidie masikini, ndipo uweze kujibiwa katika yale unayoomba, uonyeshe upendo. Sikumbuki kama nimewahi kusema kipindi nilipokuwa nimeokoka mwanzo nilikuwa nafunga. Ukifunga nilikuwa ninajua sitakiwi nimwambie mtu yeyote kwa nimefunga. Kwa kipindi kile kijijini kwetu ilikuwa miwa ni mingi, ukitembea hapa, mwinjilisti chukua mua, mwinjilisti chukua mua. Kwa hiyo mtu akiniambia chukua mua, nilikuwa na baiskeli nakatakata mimi nafunga. Nikipata ile miwa nasema oh, safi sana, jioni nikifungua nitaenjoy. Naenda mbele nakutana na vitoto. Vitoto vinasema tunaomba miwa. Ni mwanafunzi.
Sasa viko huko, maana yake nikianza kuvipa hiyo miwa, maana yake nitavipa vyote, huyu pindi, huyu pindi, huyu pindi na mimi. Kwa hiyo naambia tokeni huko, naondoka nalo miwa yangu nimepanga, nitakula jioni, nitaenjoy. Kuna watu kadhaa huwa wanadhani kufunga ni kusave budget. Ndio nilikuwa wazo langu. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, ukifunga maana yake vile vitu ambavyo umefunga kwa siku ile sio vyako tena. Yaani vile ambavyo viko kwenye bajeti wape wengine wafanyeje? Wale. Sasa ndio nikakumbuka ile miwa, nilitubu sana. Na wakati mwingine nilipokuwa na kitu kama nimepewa, ukinipa sikatai, nachukua kwa sababu sitaki nikwambie kwamba nimefunga. Ila ukinipa, maana yake mtu akiomba nampa mara moja, chukua. Kwa sababu sio share yangu, kwa sababu siku ile mimi nimefanyaje? Nimefunga. Sasa ndio ninachosema, je, nilikuwa naonyeshaje upendo kwenye kufunga kwangu? Kama mtoto anaweza akaomba mua niliyobeba na nikamnyima, nimeweka bajeti jioni itanifaa. Wamama mpo? Umefunga na huna muda wa kutafuta mboga, umebakiza mboga ya jana, sijui samaki, sijui nyama vile, sijui nini. Kwa kawaida watu wanaokaa kijijini kama mimi Kionda Mezani, mnaweza mkaombeana mboga. Kwa jirani anakuja asema, yani hapa naangalia angalia hapa kwako hakuna vimboga, yani leo sina hata mboga na sijaenda sokoni. Jibu lako huwa linakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunafanya alafu baadaye ukikaa mwenyewe ujitafakari ndio unagundua kwamba nakosea. Maana yake kama umeweka au samaki wako, unatakiwa umwambie, kuna samaki hapa ambao mimi situmii mchana huu, chukua ukafanyeje? Ukatumie. Kuna kitu kinachovunja mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana hata Yesu hapa siku ile ya mateso alikuwa kwenye saumu, ana kiu, ana njaa. Nimekwambia kufanya saumu maana yake ni kuwa msalabani. Mtu unapokuwa umefunga huli hunywi, maana yake ndio umetundikwa msalabani. Unataka kufanana na Kristo, tabia zake, mwenendo yake na maisha yake. Kuna jambo analolilia Mungu akusikie. Na Injili nyingine nasema sawasawa na kupanda juu ya kinara, Mungu akuone. Sema tuliokoka ni mwanga moto, kama mwanga utaa inawashwa inawekwa juu ya kinara. Kwa hiyo maana yake si watu wanaona peke yake, na Mungu anaona kwa sababu iko juu ya kinara. Lakini unapoingiza kitu kinachovunja mahusiano yako na Mungu, Mungu anakaa pembeni. Hili nitaka utafakari, ni jambo la ajabu sana. Kama Mungu aliweza kukaa pembeni na Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa na kitu kinachovunja uhusiano wake na Mungu kwa dhambi zile za ulimwengu alizobeba. Je, Mungu hatakaa pembeni wewe ukiwa na kitu ambacho kinamfanya yeye akae pembeni? Na ndio maana saa nyingine tunakaa tunalaumu, tunasema tunafunga lakini Mungu hasikii, tunafunga lakini Mungu hasikii. Unapofunga ondoa vikwazo vile ambavyo vinavunja mahusiano yako na Mungu. Kama uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, kufunga kunakuwa hakuna matunda, msalaba unakuwa hauna msaada kwako. Na ndio maana Yesu hapa anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini Mungu ni mtakatifu, hana uhusiano na nini? Na dhambi. Kwenye dhambi lazima akae pembeni, hata kama aliyezibeba ni Yesu, anakaa pembeni.